Ili iweze sasa kuwakaribisha rasmi viongozi hawa katika mkoa wetu, lakini kwa utambulisho mfupi tu, Mheshimiwa Injinia na Kamanda RPC, tunaye ndugu yetu Jamali Abdul Babu, ni mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM ya Taifa anayewakilisha mkoa wetu wa Mwanza. Tunaye tunaendelea kushirikiana na majukumu ambayo tuko nayo. Kwa nyinyi nadhani kwa utaratibu mtapata kila mmoja aseme mwenyewe jina lake, maana sije tukakosea alafu tena ikawa shida, hasa kwa kamanda RPC. Nasema masaa kadhaa haya nilionayo, basi bwana unaweza ukapumzika hapo.
Basi wewe pamoja na kamanda wa mkoa, karibuni sana Mwanza, na tuna hakika tutapata ushirikiano wa kutosha. Mara nyingi masuala kama ya usalama huwa tunayajua sisi mapema kabla ya vyombo vyako. Kwa hiyo mara nyingi huwa tuna either tuna communicate direct kwako au tunamwambia RPC inapobidi au wale wa kwenye ngazi za wilaya. Mara nyingi huwa tunapenda sana sisi kwenye chama kumonitor viashiria, tunavifahamu mapema, tuna communicate kwa ajili ya kuzuia. Ndio maana Mwanza hutasikia vituko sana, kwa sababu chama huwa kina ushirikiano mkubwa sana. Na bahati nzuri mara nyingi serikali wanasikiliza watu wetu. Unaweza kuwa sio watu wa mkoani, lakini wa wilayani huko wakitoa angalizo wanasikilizwa.
Nitaangalia yale yote, lakini nitaanza nguvu kubwa kwa yale makundi yasiyokuwa na msemaji ndani ya serikali, ndani ya mahali popote. Kuna makundi makubwa sana ambayo tunaweza tukashindwa kuyaangalia. Machinga akiamka asubuhi anataka arudishe riziki nyumbani, tumwangalie huyu, tumtengenezee maisha yake leo na kesho, na tuangalie mipango kama serikali na kupitia mapato yetu na vyanzo mbalimbali, tujiridhishe kwamba anapata mahali pazuri pa kufanya biashara na zaidi kutokana na maeneo yalivyo. Sasa niko na kamanda hapa pia na tulikuwa na watu wa LATRA. Huwa mara nyingi changamoto zikitokea kule zinapelekwa kwa mkuu wa mkoa au kwa mkuu wa wilaya. Sasa maamuzi yanayotoka pale tunajua ukiingia kwa bajaji wana kanuni, lakini pia bado na wanafanya kazi kama daladala viaisi. Sasa kuna mambo mengi ambapo hata RPC anayafahamu yanaingiliana. Kwa hiyo sisi tutajaribu kuomba busara zaidi, lakini pia mamlaka iangalie kanuni nzuri na kuwa accommodate wote vizuri, kwa sababu unaporuhusu biashara zote mradi wazipange vizuri na kuepusha hatari. Kuna sheria za barabarani zizingatiwe, watu wapate riziki. Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kwenye shughuli za kipolisi sio mgeni sana, ni mgeni tu hapo Mwanza kwenye shughuli za kipolisi, lakini kuhakikishie kwamba afande IGP alipofanya mabadiliko ya makamanda kwa kumchukua kamanda Muliro kutoka hapa kwenda kanda maalum na mimi kunileta hapa, nafikiri hakukosea, na imani hiyo kwamba huyu ni mtu sahihi, anafahamu changamoto za hapa Mwanza, kwa hiyo nipeleke mtu sahihi. Na mimi Mheshimiwa Mwenyekiti, nimekuja hapa kushirikiana na viongozi wengine na wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama pamoja na wananchi wa Mwanza kuhakikisha kwamba ustawi wao unaimarika zaidi. Katika maisha ya kawaida, hali ya usalama ikiwa chini, hata ustawi wa watu au wa jamii husika itakuwa chini. Usalama hauna mbadala, sisi tunalifahamu hilo. Niko tayari kuwatumikia wananchi wa Mwanza chini ya uongozi wa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya taifa. Yeye ana vyombo including jeshi la polisi, lakini amesema pia atapokea busara na maelekezo kutoka kwenye Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwa kupitia mkondo huo, nafikiri na sisi tutapata maelekezo ya chama hayo kulingana na kanuni zinazoongoza jeshi letu tutazitekeleza.
Lakini sisi tunachosisitiza zaidi, mimi kama mimi, kwamba tuna majukumu, tuna ilani ambayo tulinadi kupitia kwa Mheshimiwa Rais, lakini wabunge walinadi na madiwani walinadi. Kwa hiyo tuna mikakati Mingi ambayo inaendelea. Kwa mfano, tuna ujenzi wa meli chelezo ambalo karibu almost limekamilika, lakini tuna daraja kubwa la kilomita 3.2 ambalo ni miradi mikubwa mkoa wa Mwanza. Tuna ujenzi wa airport na tunategemea kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, haya zile tulivyonadi basi tutaenda kuyatekeleza kupitia kwako kwa kusimamia vizuri, ili tuendelee kuaminika kwa mkoa wetu wa Mwanza, lakini wananchi wote kwa ujumla, sio wana CCM peke yao. Lakini tulikuwa tuna changamoto ambayo tunafikiri ukilifanyia kazi vizuri na ukaliboresha mkoa wa Mwanza kwa muonekano wake na ukaliratibu vizuri. Tuna wana CCM ambao wengi ni wamachinga wamo humo wenzetu, lakini ikiboreshwa vizuri kwa muonekano wa jiji liwe hadhi na ukaliwekea utaratibu mzuri, linaweza likaleta ufanisi katika mkoa wa Mwanza. Kidogo linaonekana halileti picha nzuri, lakini likifanyiwa kwa ufanisi na wao wenyewe wakakaa vizuri na wakaridhika, tunawahitaji bado, lakini liendane na jiji lenyewe, maana ukilinganisha huko nyuma na namna ambavyo tunaenda kidogo utaratibu unaonekana sio fasaha sana. Kwa hiyo tunawakaribisha sana katika mkoa wetu wa Mwanza.